Ha, clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tupo site mahali panaitwa Gatundu, Kiambu County pale. Tumetembea from Narok hadi pale Kiambu County. Nimeitiwa kazi ya roofing kama kawaida. Ukiangalia hapo nyuma yangu kuna nyumba ambayo iko hapo nyuma vizuri, wanaendelea kumalizia hizo mawe, alafu sasa ndio mimi nikuje niekelee roofing ya kisasa. Hata nikicheki huku kote, nimeangalia zile roofing ambazo wanajenga huku, hakuna hata moja ambayo nimeona kama inawekwa kama zile zangu venye huwa naweka pale. Ukiangalia hiyo area venye huko, ukiangalia kama kuna roof tu iko hapo kando. Sasa hapa sioni ile roof ambayo inaweza ikuta zile ambayo tunafanya sisi kila mahali. Ukiangalia huku, wacha niwaoneshe kiasi tu roof kadha wa kadha, nyumba zenye ziko huku. Zile ambao tunaambiwa sasa ati huku ndio zile roof ambazo ziko kali huku ni hizi. Sasa nataka mniambie kama zile zangu ambao huwa naweka pale kwa mtandao, zile ambao nawaonesha kila wakati, kuna kama hiyo, eh? Ukiangalia hizo nyumba sasa, ukiangalia vizuri, kuna nyumba kama hizo, kuna roof kama hizo ambayo tunaona pale zenye ninawapostia kila wakati. Haya, turudi sasa kwa hiyo nyumba ambayo tunafaa tukuje tuwekelee roof pande ya Gatundu, tunafaa tukuje tuwekelee roof on next week, kitu kama Wednesday hapo tutakuwa tumekuja kuanza wakimaliza, tukuje sasa kuset roof yetu ya curve pale. Huyu client ameniambia, "Musa, nimeipenda kazi yako sana, ile ambayo unaifanya nimeipenda sana kazi yako," na ndio maana ameniambia, "Musa, kuja uangalie nyumba yangu tuone ni design gani inaweza ingia." Na venye nimefika kwa hiyo site nikaangalia nyumba venye wameidesign, nyumba iko sawa, lakini kama singefika hiyo nyumba ikiwa hivyo, ile kitu ambayo ingetokea hapo ama wangeendelea kujenga hiyo roof haingeingia vizuri kama venye inafaa. Lakini sasa venye nimekuja nimewadesignia, nimewachorea kila kitu, na sasa roof itaingia vizuri. Kwa hivyo kila wakati nakwambia pale, kabla nyumba yako haijaendelea sana, ifike pale kwa rendo, kabla nyumba haijafika kwa rendo, ni mzuri nifike pale niangalie nyumba yako venye iko juu. Unakuta saa zingine mahali ambao hiyo nyumba umejenga plot ni ndogo, ama design ya hiyo nyumba ndio itoke vizuri, ni lazima tukuje tu design ikiwa tu nyumba imefika pale kwa kabla haijafika kwa rendo, ndio tuangalie 1 2 3 ambayo inafaa hiyo nyumba ifae kutoka pale juu, ama ndio hiyo nyumba ipate kutoa design mzuri pale juu. Na sasa nimeshawachorea kila kitu, nimewadesignia venye watajenga, ndio sasa roof yangu pale nikikuja kudesign hiyo nyumba itatoka ikiwa sawa sawa. Kwa hivyo kila wakati nakwambia pale, ukiwa na swali unaweza nipigia kwa 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Ukitaka kujua mengi about roofing unipigia na hiyo namba, na ukitaka kuona kazi yangu kila wakati teremka hapo kwa YouTube, najulikana kama Musa the King of Roofing, na tunatembea countrywide. Make sure umesubscribe my YouTube channel. Ingia hapo bado kwa TikTok najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona bado tunawapostia kazi yetu kila wakati hapo. Utaona zile design zote ambao tunawapostia hapo, aina yote tu ya roof unahitaji pale tunawapostia hapo, na kila wakati nakwambia pale, kila nyumba na design yake kulingana na nyumba yako pale venye umejenga, hivyo ndio tutaset roof ya nyumba yako. Juu saa zingine unaweza kuta measurement hazitoshani, plan si moja, na ndio maana mnaona pale zile roofing ambayo tunawatengenezea pale, hizo roofing zote hazifanani juu nyumba plan huwa hazifanani, ndio maana yani nyumba hazifanani hizo plan. Kwa hivyo tu ukihitaji kufanyiwa kazi ya roofing nipigie na hiyo namba ambayo iko hapo chini kwa skrini yako. Hapo chini kuna namba iko hapo, utanipigia kwa hiyo namba. Hata ukipiga saa 8 ya usiku, hata ukipiga saa 9 ya usiku, bora ni biashara, mambo ingine wachana naye. Kwa hivyo kazi yangu ni roofing, na ukiangalia nyumba vizuri, nyumba tu iko mahali tu kidogo, lakini hata ikiwa ndogo hivyo lazima tufanye kitu mzuri. Kwa hivyo kila wakati nakwambia, hata nyumba, hata mkulima mdogo, mkulima mkubwa, ai, hata hiyo kidogo inafaa itengenezwe itokee vizuri, ndio hiyo nyumba yako upate kufurahia. Usikubali kama umeona tumefikia clans kadha wa kadha ambayo wa nyumba zao zimeharibiwa, unakuta amepata tu fundi pale, ameambiwa huyu ni fundi, na huyo fundi amezoea kujenga tu zile kibanda za pale Muthurwa.
Pale kujenga tu zile za kuuza mboga, alafu akuja haribu nyumba yako. Usikubali. Nyumba yako ni ya muhimu sana, inafaa iwekwe roofing ambayo ni unique, roofing ambayo ni classic, na hata ikiwa hutaki design kama hizo za curve, any design tu pale unahitaji, tunatengeneza kulingana na venye wewe mwenyewe unahitaji pale. Juu nyumba ni yako, wewe ndio utaishi hapo, mimi nitajenga na niondoke. Kwa hivyo design ni wewe ndio mwenyewe utaipenda, useme nataka kuwekewa design aina hii, na tunakutengenezea kulingana na venye wewe mwenyewe unataka. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umesubscribe YouTube, make sure hapo TikTok umenifollow, hapo FB bado make sure umenifollow, Instagram make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Kila wakati nakuambia hii mwaka leo nataka tufikishe at least kwa 2K subscribers hapo kwa YouTube. Hapo bado TikTok inafaa tufikishe 10K followers. Hapo bado FB tufikishe 10K followers. Tusonge mbele pamoja. Asanteni sana clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Kila wakati nakwambia Mungu mbele.